We, si Kasongo atatuua. Msiseme hamjaona hizo chapo. Wacheni kwanza muoneni hizo chapo kwanza ndio mjue venye tunataka kudiscuss hizi vitu. Yaani Kasongo alisema tu mambo na chapo hivi. Engineers wa AI wakafanya mambo pale. Check them out.
Chai!
Jesus!
Allah! Allah!
Atravessou messaggio.
Allah!
Atravessou messaggio. Atravessou messaggio. Atravessou messaggio. Atravessou Atravessou messaggio. Atravessou
Wazazi, walimu na wanafunzi, sasa mmefikiwa sasa. Hamjasikia? Yaani Ruto ameenda Nairobi. Hajatembea kwa mashule aone venye watu wana lack textbook. Vitu most tu watu, vitu basic tu kwa primary, kwa shule. I don't know kama ilikuwa kwa high school ama primary. Vitu most. Sasa yeye naye akakuja akafanya nini? Haoni venye walimu ni chache, books, textbook haziko, vitu most watu wanakaa kwa chini ya mti, wengine sijui hata wasomi kwa classes, blackboard ni mbaya, classrooms haziko. Yeye naye umejua kitu amekuja kuahidi? Niongee ama nisiongee? Niseme chapo. Ameahidi chapo. Na si chapo tu, chapo 1 million. Yaani amekaa tu chini akaambia Sakaja, tafuta mashine nataka inaweza tengeneza chapo 1 million. Sasa Sakaja anaenda kutoa hiyo mashine wapi? Haki ya Mungu. Nani tulikosea sasa? Who did we offend to deserve this? Who did we offend? Ruto, you will kill us. Utatua tu. Yaani wewe huoni hata watu wanakaa chini ya mti, walimu hawako, unaahidi chapo. It's too much. Tumesurrender. I think now tuko in the same page. Mmeona venye hizo vitu zina slap. So huyu jamaa anafikiria kanini by the way? Kusema tu kweli. Sasa anacompare chapo na uhai. Unaona USAID ilikuwa inasaidia watu, ikacut off hiyo nini, hiyo support, badala chukue some nini pesa zingine asaidie mambo na ku import medicine na hizo kits za kufanya mambo hiyo hapa Kenya. Yeye ameanza na zake. Sasa hiyo mashine ya kutengeneza chapo kwanza ndio imenibamba. Ya kutengeneza chapo 1 million. Inapatikana wapi?
Tunaenda kuimport hiyo, maybe tu import kutoka China. Na hiyo machine kutengeneza chapo 1 million. Inatengeneza chapo 1 million in a day ama ulisema inatengeneza chapo 1 million? Hiyo ndio maximum yenye inaweza tengeneza ama inaweza go beyond that? Si basi huku Kenya kuna mambo. By the way, we will be nini? Exporting chapati. In the next few days, hiyo machine ikishaingia tu Kenya hivi, we will be exporting chapati. So itakuwa na machapati made in Kenya. Ziende nje ya Kenya. Okay. So watu watakuwa wanagawiwa chapo aje? John Tozare kuja chukua mbili. Nani kuja chukua tano. Ama hizi chapo 1 million kwanza inaweza kaa wapi? Itakuwa inapikwa, iko na room yake. Itakuwa imejengea affordable house moja, apartment mzima. Ikuwa imepangwa tu chapo hapo ndani. Chapati, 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 chapati mzima. Na hizi chapo zenye wanapika 1 million haitakuwa ina expire. Chapati 1 million. Unajua kitu is so big. 1 million chapati. Tutakuwa na competition pia ya chapati pia. Eating chapati. Na hizi chapati zitakuwa zinauzwa tu Nairobi ama watakuwa na wana export pia? Zingine ziingie Migori, Siaya, Eldoret ama lakini hiyo ni good idea by the way. Kitu inanibamba sasa tuna we will be having made in China chapati, made in Kenya chapati. Chapati made in Kenya. We? Chapo 1 million. Na umejua tukimchagua tena 2027 sasa itakuwa chapati 1 billion sasa. Saa hii imekuwa tu chapati 1 million. Lakini tu akirudi second round itakuwa sasa 1 billion chapati. Na hii idea alitoka na wapi? Ruto pia huwaga anafikiria vitu, eh? Yaani amekaa tu hivi. Kamote. Yaani kitu gani Kenya ina? Wako na bakery inapikanga bread. Na hii chapo wanatumianga gas na jiko kupika pika. How about nikikama na kitu ya kupika chapati 1 million? Akakuja akatuambia, hivyo ndo alifikiria. Akakuja akatuambia chapati 1 million. Chapati 1 million ni so many. Chapati 1 million. Mi mtaniua na chapo. Chapati yenye hata nikijifunika nayo nalala fee. Kesho bado naamka tu nakula tu. Yaani naishi kwa chapo saa hii. Yaani sijui itakuwa na chapo, inakaa chapo aina gani. Chapo. Staple food of Kenyans kuanzia leo ni chapati. Hiyo ndo itakuwa staple food ya Wakenya. Sasa nyimbo ingine ilikuwa inaitwa Mama Milka, Milka, Milka waru, waru. Sasa tutakuwa tunaweka waru. Mama, Baba Ruto, Ruto, Baba Ruto, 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 Ruto chapo, chapo. Chapo million, million, million te, te. We. So funny. Tena next time atatuletea gani tena? Sasa juu ndio hiyo mashine inaletwa. Walishaambia Sakaja tafute mashine inaweza tengeneza chapati 1 million. So ni gani itakuja sasa? Chapati 1 million is so many. Is so many, so many. Lakini mapastors pia wenye wana nini watu huku nyuma kama huyu hii yenye ilikuwanga imefanyika huku nini Nakuru, mwache hiyo tabia ya kuingiza wanaume nyuma, is not good. Mademu wameisha. Kwa huyo pastor, kwa huyo pastor, pastor wewe, pastor wewe. We ni mtu wa Mungu na una behave aje? Si poa, si poa we pastor. Kama tunaweza kupata, Tukusomee, tukusomee. Bible hawajasema tio nini wanaume nyuma. Si fair, si fair pastor, si fair pastor. Hujafanya vizuri, si fair. Change. Alafu Mr. President, hiyo mambo na chapo 1 million. Hapo nao umekuwa umefikiria. We? Sasa hiyo tuseme ni lie ama hiyo tuseme ni ukweli? Lakini kama ni lie achanga kutubeba ndogo. Lakini kama ni ukweli, leta hiyo machine. Tunataka kukula chapo. We are very ready. In fact, ile day yenye tutakuwa tuna launch, hatukuli ugali, tutakuwa tu malaini na chapo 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 chapo. Anyway, kama umewatch umefika hapa, click that button, subscribe. Thank you.